Kwanza kazi kubwa yetu katika jamii ni kuelimisha, kuburudisha, lakini kuunga mkono katika kuhamasisha changamoto mbalimbali zinazokabili jamii na taifa kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo homa ya corona ni maradhi ambayo mataifa yote yameinama kutafuta ufumbuzi wake. Kwa hiyo na vile vile kwamba ndani yake ina athari sana. Kwa hiyo wasanii wajibu wetu sasa kuhamasisha yale yanazungumzwa na serikali kwamba tuyafate ili tuepukane na hayo matatizo, kwa sababu ukija kuangalia kuna mataifa mengine yalifanya mzaha tayari, kama Italy walifanya mzaha wakati anaanza, sasa hivi amekuwa ya.
Kubwa sana.
Kwa hiyo tushukuru kwamba sisi tumepata elimu kubwa Tanzania pamoja na visiwani Zanzibar, tumepata elimu kubwa kutoka kwa wizara zetu hizi mbili za afya, lakini sio wizara zetu, hata viongozi wetu wa taifa wamekuwa nao wanaumia kichwa kuona kwamba wananchi wao tusije tukakumbwa na dharuba hiyo, ingawa tayari yani kwamba tunasikia tu, lakini tunataka tuseme kitu kimoja, kitu ambacho usichokuwa na uhakika nacho usijaribu kukizungumza. Zungumza kitu ambacho una uhakika nacho. Cha kwanza kwa mimi nasema kwamba tuendelee na haya maagizo tunayopewa na serikali ili tujikinge kuliko tiba zaidi tukaja kupata tabu, kwa sababu bora kinga kuliko tiba.
Tiba.
Kwa hiyo tumesimama katika kuhamasisha. Kama wasanii tumetimiza wajibu wetu.
Yeah.
Huu ni wajibu wetu sisi.
Okay.
Msanii na mtangazaji ana tofauti. Kwa hiyo watangazaji ni moja kwa moja mnaongea, sisi tunaimba, afu sisi tunakuwa tupo mna play, tunakusaidia hata kupumzika kuongea.
Sure.
Sisi hivyo yeah. Kwa hiyo tunasaidiana. Yeah.
Sure.
Mimi nataka niseme kwa sababu hisia zangu siwezi kuficha. Tumo wasanii mule, kila mtu na itikadi yake na imani yake ya chama chake. Imani yangu mimi ipo ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia chama ambacho kimenipa jeuri ya kwamba chama cha wasanii wakati kinahangaika, wakati mimi ndo katibu na randa na mihuri mkononi, kikanambia twende tukakague jengo ili hapa na vifaa hivi hapa. Lakini tu kuna watu wanasema kwamba kwa sababu mimi rais ni mfuasi wa Chama cha Mapinduzi na walazimisha wasanii wote waje Chama cha Mapinduzi. Hapana. Hapana.
Hulazimishi mtu.
Silazimishi mtu.
Alazimishi mtu.
Kila mtu ana macho na ana masikio, anaona na anasikia. Lakini kwa alichokiona alichokifanya Chama cha Mapinduzi kwenye chama chetu, Jumuiya ya Umoja wa Vijana Zanzibar na chama chenyewe cha Mapinduzi, kwa hiyo wasanii wenyewe hawana budi, wanasema ukweli ambao usiofichika.
Kinaonekana. Upo.
Na ndiyo maana bosi wangu mkuu wa idara ya uenezi Bi Katerina anaona anayofanya bosi wetu Alfred Polepole, na yeye sasa hivi yuko close na wasanii na amesema hataki kumwona msanii analia. Hataki kumwona msanii analia.
Analia.
Kama hana baba na mama waelekee kwake.
Piga blanketi hiyo.
Tuone kwamba sanaa inavyokwenda na wasanii wanakwenda.
Sure.
Mimi niseme kwamba CCM ina mchango mkubwa kwetu sisi chama cha wasanii, na hakuna msanii atakayebisha hilo. Niseme tunaishukuru, tunaipongeza, kidumu chama tawala, wadumu viongozi wetu, na Mungu awape moyo huo huo.
Kidumu.
Na kama yupo anayebisha kule afanye kama ananyosha mkono, afanye kama anajikuna.
Sawa, haina noma.